Bwana, gazeti la Nipashe wameandika uchaguzi mitaa wa kwa Kigingi.
Ndiyo, Nipashe Mwanga wa Jamii.
Uchaguzi mitaa wa kwa Kigingi, kesi yafunguliwa mahakama kuu.
Kwa aje tena?
Habari iko ukurasa ule wa 3. Habari kubwa, uchaguzi mitaa wa kwa Kigingi, si ndio?
Kuna kesi.
Bwana atiwa mbaroni kisa mafuvu 17 ya binadamu kukutwa katika nyumba yake. Hatari bwana.
Atiwa mbaroni?
Atiwa mbaroni kisa mafuvu 17 ya binadamu kukutwa katika nyumba yake.
Kisa.
Habari hii imepewa kipaumbele na gazeti hili la Nipashe. Mafuvu 17. Manake ni nini? Binadamu 17 wamekutwa wakiwa wamekufa nyumbani kwake. Hiyo ndio tafsiri nyepesi.
Ndio maana yake. Hiyo ndio tafsiri lakini je, ni kweli walikufa ndani kwake ama alikuwa anapata wapi hayo mafuvu ya binadamu tena?
Maki mafuvu ya binadamu manake ni binadamu. Yeye anajua mwenyewe, lakini sisi kwa tafsiri nyepesi tunasema huyu bwana amekutwa na miili 17.
Na ndio maana kabisa kishakuwa na mafuvu ina maana miili yake iko wapi?
Yeye ndo ataueleza vizuri umma wa Tanzania. Baada ya fuvu miili iko wapi?
Na sheria pia kwa ujumla wake, kwa sababu tayari ikashatiwa kwenye mikono ya sheria sasa. Kwa hiyo sheria inafuata mkondo wake, na moja kati ya maswali lazima ayajibu hayo.
Ndio, ndio. Na inawezekana pengine, unajua ya mambo haya ndani ya gazeti inawezekana shughuli ipo mataifa mengine huko. Tanzania waga kuna mtihani kidogo, mafuvu 17 uko nayo ndani.
Kwa nini isiwe bongo?
Bongo mara chache sana.
Hata wafanya matukio MJ.
Wana kweli yanafanyika, lakini ndo 17 mzee uko nayo ndani.
So shangaa hiyo 17 mtu anapiga matukio. Sasa jiulize hiyo miili yake iko wapi?
Kama yule mwamba wa mauaji ya wanawake kule Kenya 42.
Ndio.
Ilikuwa ni jana juzi nikapata taarifa kwamba ametoroka.
Kawatoroka mahakamani, yani polisi pia. Sasa imagine hofu inatandaje hapo? Kama mwamba kaweza kutoroka tu polisi.
Kuna mambo kwa kweli unajiuliza sana. Najiuliza mauaji ya wanawake 42 na amekiri. Kusema mahojiano ya awali alikiri 42.
Ndio.
Kwenye wale 42 ndani yake mke wake pia akiwemo.
Mkewe pia.
Mwamba chini ya ulinzi ametoroka.
Ushasikia tena ulinzi, sio ulinzi huo ambao unajua MJ. Sema ulinzi wanaolindwa wenye makosa kama hayo ya mauaji.
Makubwa ametoroka. Wakati fulani niliwahi kuona video clip, ilikuwa ni nchini Marekani bila shaka, wakiwa wamemkamata. Ilikuwa Marekani ni wapi? Hii nchi yenye inayojihusisha na madawa ya kulevya sana hii. Yani
Kule kuna Mexico.
Mexico. Nilikuwa natafuta taifa hilo, ni Mexico.
Ndio hapo mpakani na Marekani. Ndio akina Chapo huko.
Mexico.
El Chapo.
Nilikuwa naangalia yule bwana alivyokuwa kawekwa chini ya ulinzi na namna alivyokuwa amekamatwa na kutembea, lakini mwamba
Alifanikiwa kuchomoka.
alichomoka. Kwanza muda wote unajua kuna namna ambavyo wenzetu wana tunasema kwenye teknolojia ya kumkamata mtu na kumpoteza ule ufahamu wa wapi mwelekeo wake unakwenda. Sio kufungwa kitambaa, ufungwe kitambaa lakini mwelekeo wako hujui unaelekea wapi. Jamaa alivyokuwa amemtaiti.
Wanayo.
Lakini mwamba alipenya
Na ana kundi la watu wajuzi, wabobezi, yani kuliko hata nyinyi wenyewe mliopo humo ndani kwenye mfumo.
wa mambo. Bwana.
Wani kuliko nyinyi mliopo kwenye mfumo.
Aliondoka. Unajiuliza, bwana huyu jamaa ni uwezo wake au ni njama ambazo sasa tukisema njama wigo mpana unakuwa hapo.
Kabisa.
Ndio hii sasa ya Kenya hii, mauaji 42 ya wanawake.
Lakini mwamba akachomoka.
Mwamba alichomoka.
Na haijulikani mpaka sasa hivi yuko wapi.
Na nilikuwa namsikia mtu mmoja alikuwa anafanya mahojiano na idhaa ya DW. Akaulizwa swali, au ilikuwa ni namna ya kupoteza uelekeo wa maandamano ya Gen Z wakati ule?
Inawezekanaje huyu bwana kuchomoka?
Ili walete kesi nyingine ivuruge hayo mambo.
Yani watu wakati huku watu mitazamo yao inaelekea huku, wanawake 42.
Watu wa concentrate wabaki kwenye wa, alafu mtu anachomoka zake.
Hatari bwana we.
Huwezi kuzuia mtu kuwazua hayo.
Bwana sakata binti wa Yombo, wakili asema familia wanayemtaja afande kushtaki wanaomzushia.
Tawaza tu. Familia
Ya wanayemtaja afande kushtaki wanaomzushia.
sasa yanazidi kuibuka mambo mengi. Kwa hiyo familia imeibuka ambayo inadai kwamba afande anayetajwa ni wao. Yaani ni ndugu yao ama inakuwaje? Mimi sijaelewa hiyo taarifa.
Taarifa hii
Maana inasema afande. Sasa familia,
isikilize vizuri. Wakili anasema, wakili
Huyu wakili yupi sasa? Wanayewatetea wale
na hisi ni upande ule.
wenye kesi ya ubakaji. Ndio.
Wakili anasema familia ya wanayemtaja afande, kwa sababu afande ilisikika bure,
Ndio, lakini afande huyo ni nani?
muombe msamaha afande, ilisikika afande, si ndio?
Afande. Ambaye yeye mwenyewe pia afande naye hayumo hata kwenye kesi.
Na tunauliza siku zote hapa, yu wapi afande? Na mimi jana nikasema hata kama ni mgambo sungusungu, lakini tujue tu kwamba sisi huyu ndiye afande wa wale vijana wahuni wa hovyo kabisa kwenye hili taifa.
Anayetajwa. Hebu nisomee sasa hiyo taarifa.
Wakili asema familia wanayemtaja afande, unafunga na kufungua, kushtaki wanaomzushia.
Ndio.
Habari iko kurasa wa 3.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nimesha sasa pata picha. Sijui kama ni sahihi. Familia ya yule sasa anayetajwa afande ndio imeamka inasema inaenda kushtaki wale wanaomzushia.
Ewa, hapo umenipata.
Kwa hiyo kumbe familia ipo. Sasa mnyororo uanzie hapo hapo. Na mimi nataka nipate jibu.
Kwani afande wewe hujamuona anitajwa?
Mimi sijamuona.
Mimi nimemuona.
Mimi sijamuona.
Mimi nimemuona.
Kwa hiyo mimi kwa taarifa hiyo tu kupitia kwa wakili, kama familia imeshaonekana basi kumbe jibu liko wazi.
Wewe umepitwa. Wewe umepitwa.
Polisi ianzie pale pale.
Umepitwa. Yuko afande mmoja kutokea hapa Dodoma anatajwa.
Hakuna cha kuzusha wala nini. Mimi nasemaje? MJ, kama familia imejitokeza, hapo hapo mnyororo unaanzia.
Unajua siku hizi kuna wigo mpana.
Tusitake tena kupindisha
Yaani hata mimi nikasema nisitamke, lakini watu wanajua afande ni yupi anayetajwa kwenye kuperuzi huku na kule, kujaribu kufuatilia mambo.
kabisa. No. Kwani huyu binti wa Yombo MJ alichukuliwa kutoka Yombo Dar es Salaam akaletwa kufanyiwa vitendo hiki, au alikuwa hapa hapa Dodoma ndo mpaka wakampata na kuweza kumfanyia kitendo hiki?
Ndio
Maana unajua bado hatujapata uwazi wa vitu vingi.
unajua kwa mujibu wa story ambayo sio rasmi, naomba niiweke hivyo, kwa mujibu wa story,
Kwa sababu kama jana nimesikia kuna mashahidi wawili pia wamepanda, utatujia kwenye kifurushi asubuhi.
kwa mujibu wa story ambayo sio rasmi, kwenye kuchakata huku na kule, si ndio?
Ndio.
Afande anayehusishwa, afande anayehusishwa alimtoa binti Dar es Salaam kuja Dodoma kuja kumuuzia baa yake, kwa mujibu wa story ambayo sio rasmi.
Anayehusishwa.
Nasema sio rasmi kwa sababu
Rasmi. Haijathibitishwa ama haijaweza kuelezwa kuhusiana na hilo, ama tumsikie binti mwenyewe naye akieleza kuhusiana na hilo.
haijathibitishwa mahali. Amezungumza alitolewa Dar na huyu afande akaletwa Dodoma kuja kuuza shughuli hizo za baa.
Na akaletwa Dodoma. Dodomela akamfanyia shughuli zake pale. Ba.
Unaona, kwa alivyofika maisha yakaendelea, lakini humo ndani michakato ikawa mingi.
Yakaendelea ndio mingi.
Sasa kwenye hiyo michakato mingi ndio ikatokea lile la kutokea ambayo sasa tunasema ile ni kama utekaji ulifanyika, kwa sababu ni kama utekaji ulifanyika, sijui ama ulaghai, tunasema utekaji ama ulaghai ulifanyika mpaka kumfikisha kimoja wapo kilifanyika, utekaji ama ulaghai.
Sakata hii. Ulaghai. Vyote vile kimoja kimoja hapo huenda kilifanyika hapo. Ama ulaghai, kwa sababu anaweza pia ilitumika approach ya kwamba mmoja kati yao akasema bwana nakuhitaji labda sehemu fulani, alafu wengine wakaja kutekeleza tendo lile.
Yes, alimtongoza. Umenielewa vizuri Kwa hiyo kwenye mambo mawili hayo, kama sio utekaji basi ulaghai ulifanyika mpaka binti kufika kule alipofika.
Nimekuelewa. Sababu mwenye majibu kamili yani ni pale binti naye pia akipata kuwa sawa kuweza kuzungumza.
Ndio maana jana tulisema hapa shahidi nambari 1 ni yule binti,
Angekuwa yule binti. Ndio maana nikasema kwenye mwendelezo wa kesi jana nasikia wapata mashahidi wawili.
kwa sababu haya mambo tunajiuliza, kwa sababu mpaka sasa hivi bado tujafahamu ilikuwaje.
Bado yes, mnyororo mzima ulikuwaje kuwaje?